Amesema iwapo jamii itaondoa muhali na kushirikiana na serikali kwa kutoa ushahidi, itaweza kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto na kupata taifa lenye afya bora na maendeleo ya kiuchumi. Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Siti Abasi Ali amesema hayo katika kisiwa cha Kojani, wilaya ya Wete, alipokuwa akizungumza na wajasiriamali katika kikao chenye lengo la kuelimisha juu ya masuala mbalimbali ya kijamii na kiuchumi ambayo yatachochea maendeleo katika jamii zao na taifa kwa jumla.
Tukubali kutoa ushirikiano kwa serikali katika kuwafichua hawa wahalifu, kwa sababu zipo sheria ambazo zinaonyesha mtoto anapofanyiwa ukatili wowote, maanake ni sana kusema kafanyiwa ubakaji. Hukumu za ubakaji zinajulikana. Kwa hivyo ni vizuri tukubali kwanza kutoa ushahidi, lakini tukubali kuripoti vituo vyetu, tukubali kuenda mahakamani. Leo ikifika mahakamani, mama anajizubaisha huku na huku, baba anajizubaisha huku na huku, matokeo yake kesi hii inakuwa haiendi. Upande wa wanawake ambao wanaweza kuchukua watoto wakafanya kama ni kitega uchumi, mtoto yule amebakwa akachukua fedha, alafu tena akabakwa na mtu mwingine akachukua fedha. Mimi niwaambie watoto wetu tuwafanye kama biashara, tuwafanye watoto hawa, tuwalee vizuri, tuwaangalie vizuri ili waje kuwa viongozi wa baadaye. Kwa hivyo inapotokezea kesi kama hizi, mama mwenyewe, mzazi mwenyewe, aidha baba na mama wakae chini, wajue vipi wataweza kusolve hii kesi, na ni vizuri kesi yoyote ya ukatili ipelekwe mahakamani. Tunaomba sana, vituo vya polisi vipo kila eneo, lakini mahakama zetu zipo. Inapotokezea kitendo chochote cha ukatili kimetokea, basi wanajamii tuungane katika kwenda kuripoti polisi, tuungane katika kwenda kuripoti Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ili mtuhumiwa aweze kuchukuliwa hatua. Lakini unapochukua fedha, kwanza moja kwa moja unapoteza ushahidi. Watu wengi waliofanya vitendo vya ukatili wamekuwa wamevuka kwa sababu tu wanatoa fedha. Kwa hivyo mtoto tunakuwa tunafanya biashara, mtoto anaathirika kisaikolojia, lakini sisi akili zetu ziko kwenye fedha.
Kwa upande wa wajasiriamali hao, wamesema watahakikisha watakuwa mabalozi wema kwa kuishajihisha jamii katika maeneo mbalimbali ili wapate haki yao ya msingi.
Nitachukua nafasi yangu kuhamasisha kuanzia kwa ndugu zangu, familia na wengine wote kwa jamii kwa ujumla. Kuhusu ambao hawajajiandikisha katika daftari la kupiga kura, nitaongea nao na kuwashawishi vya kutosha, kwa sababu wengine wamekosa kujiandikisha kwa ajili ya kuwa hawana ile elimu ya kutosha juu ya daftari.
Tumelipokea vizuri daftari, tuko pamoja na tutashikamana na tumelifurahia daftari. Itakapokuja tutakuwa msimamo wa mbele wanawake katika kujiandikisha daftari la wapigaji kura.
Kutoka Pemba, Ijoha.